Habari zenu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi cha leo ambapo leo nitakwenda kuongelea comment ambayo imetolewa na baadhi ya wanafunzi. Comment hiyo ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanaanza kujifunza, kwa hiyo hawaelewi chochote kuhusu ufundi. Kwa wanapokuwa na wachanganya na wale wengine wanakuwa hawaelewi chochote. Na kulingana na comment hiyo niliamua kuja na wazo hili hapa ambapo tutakuwa na mafunzo mbalimbali kulingana na hatua. Tutaanza na hatua ya chini ambao hawajui kabisa. Tutafata hatua ya pili mpaka kufikia kiwango cha juu kwa wale ambao wanaojua. Na kwenye hatua ya kwanza nimewaandalia hizi PowerPoint ili kuelezea masomo tutakayojifunza kwenye hatua ya kwanza. Tuanze pamoja kuangalia ni nini tutajifunza kwenye hatua ya kwanza kwa wanafunzi ambao ni beginners, hawajui chochote kile, ndo wanaanza kujifunza. Tutaanza na masomo simple kabisa, rahisi kwenda magumu.
Mambo kwamba kuna wanafunzi kweli ni kama.
Ambapo masomo ya hatua ya kwanza ni kama ifuatavyo. Kutakuwa na sketi na blouse. Tutajifunza masomo mawili ambapo haya masomo mawili yatakuwa na vipengele vyake. Kwa hiyo ni sketi na blouse. Kwenye sketi na blouse tutajifunza aina mbalimbali za sketi ambazo pia zitakuwa ni nyepesi kwa sababu ndo watu wanaanza kujifunza. Na kwenye blouse tutaanzia na blouse ambazo ni simple kwenda blouse ambazo ni ngumu. Tuangalie sketi tutakazojifunza na blouse kwenye hatua hii ya kwanza. Kwenye sketi tutaanza na sketi ya tight ambayo ni sketi simple kabisa kwa wale ambao wanaoanza. Tutaanza na hii sketi ya tight ambayo itakuwa na vipengele kama vitano. Kwenye sketi ya tight tutajifunza jinsi ya kuchukua vipimo. Jinsi ya kuchukua vipimo kwenye sketi ya tight tutajifunza. Tutajifunza jinsi ya kukata sketi ya tight, tutajifunza jinsi ya kuiunga, pia tutajifunza kuweka belti na tutajifunza jinsi ya kuweka zipu. Kwa kwenye hiki kipengele cha sketi ya tight, vipengele vyake vitakuwa ni vitano ambavyo tutajifunza hatua kwa hatua. Kila kipengele kitachukua somo zima kwa sababu ndo tunajifunza. Kwa hili litakuwa somo linalojitegemea, litajitegemea, litajitegemea, litajitegemea mpaka haya yote matano yatajitegemea. Sketi ya pili ambayo tutajifunza aina ya pili ya sketi ambazo tutajifunza ni sketi ya shule, ambapo hapa tutajifunza sketi ambazo ni simple za shule. Kuna sketi za marinda ya kawaida na sketi za marinda ya boxi. Kwa hiyo kutakuwa na aina mbili za sketi kwenye sketi za shule, ambapo kwenye hizi sketi mbili pia kutakuwa na vipengele kama vifuatavyo, ambapo kutakuwa na vipengele jinsi ya kuchukua vipimo kwenye sketi zote mbili, jinsi ya kukata sketi ya marinda, sketi ya boxi, jinsi ya kupanga marinda ya shule kwenye sketi hii ya marinda ya kawaida na boxi, jinsi ya kushona, jinsi ya kuweka belti na jinsi ya kuweka zipu. Pia hivi vipengele vitajitegemea. Na baada ya hapo tutaingia aina nyingine ya sketi. Aina hiyo itakuwa ni sketi ya solo. Na kwenye solo pia kutakuwa na vipengele viwili ambapo kutakuwa na solo ya kutoboa na solo ya kawaida. Kwenye solo ya kutoboa na solo ya kawaida kuna vipengele ambapo kila somo litakuwa na vipengele vyake kama vitano hivi, ambapo itakuwa ni jinsi ya kuchukua vipimo. Kama unashona sketi ya solo ya kutoboa ya kawaida, je, utachukuaje vipimo? Kwa litakuwa ni somo la kujitegemea. Jinsi ya kukata solo ya kutoboa na solo ya kawaida, jinsi ya kuweka belti kwenye solo ya kutoboa na solo ya kawaida, na jinsi ya kuweka zipo kwenye solo ya kutoboa na solo ya kawaida. Na baada ya hapo tutaingia kwenye somo la pili ambalo ni blouse. Somo la kwanza tumesema ni sketi ambalo lina vipengele kama vifuatavyo. Kuna sketi ya tight, kuna sketi ya za shule ambayo kuna marinda ya kawaida, marinda boxi na kuna solo ya kutoboa na solo ya kawaida, ambapo kila somo litakuwa na vipengele vyake vitakavyojitegemea. Pia kwenye blouse tuangalie ni vipengele vipi vitakuwepo kwenye somo la pili ambalo ni blouse. Kutakuwa na blouse isiyo na mikono. Kwenye blouse isiyo na mikono vipengele vyake vitakuwa ni kama ifuatavyo: jinsi ya kuchukua vipimo, jinsi ya kukata blouse isiyo na mikono, yani naishia humo, jinsi ya kuunga na jinsi ya kuweka zipu kwenye blouse yetu hii ambayo haina mikono. Lakini pia baada ya hapo somo la litakalofuata itakuwa ni jinsi ya kushona blouse yenye mikono, Ambapo kwenye blouse yenye mikono pia tutajifunza jinsi ya kuchukua vipimo, jinsi ya kukata, jinsi ya kuunga, jinsi ya kuweka mikono kwenye blouse yetu ya mikono. Na baada ya hapo tutajifunza jinsi ya kuweka mikono. Na mikono tutakayojifunza hapa ni mikono ambayo itakuwa ni simple kwa sababu ni watu ambao funza ufundi. Kwa mishono ambayo ni simple kwa beginners ni hii hapa, ambapo kuna mkono wa shati, kuna mkono wa solo, kuna mkono wa puto, kuna mkono wa marinda. Haya yatakuwa ni masomo tofauti. Ili litakuwa ni somo la kujitegemea, jinsi ya kuchukua vipimo mkono wa shati na kukata na kushona, jinsi ya kuchukua vipimo mkono wa solo kukata na kushona, jinsi ya kuchukua vipimo mkono wa marinda kukata na kushona. Na pia ndo hivi vipengele ambavyo viko hapa. Na baada ya hapo tutaonyesha jinsi ya kupachika nguo yetu, jinsi ya kupachika mikono yetu kwenye nguo husika. Na baada ya hapo blouse nyingine tutakayojifunza ni blouse ya kutoa nchi. Yaani nitawaonyesha jinsi tunavyotoa nchi, lakini hili litakuwa ni somo jingine, blouse ya kutoa nchi, ambapo tutajifunza jinsi ya kuchukua vipimo, kukata, kushona na kuweka zipu kwenye blouse yetu hii. Na pia mikono tutakuwa tushajifunza kwenye somo la pili, ambalo somo la pili kwenye blouse ambayo itakuwa ni blouse ya mikono. Kwa hiyo mikono tutajifunza ile simple, tunaweza tukaiweka hapa ama tukajifunza mikono mingine ya ziada kwenye blouse yetu ya kutoa nchi. Baada ya hapo sasa, somo litakalofuata itakuwa ni jinsi ya kuweka princess darts. Ni somo ambalo linaulizwa na wengi sana, lakini tutaliweka kwa beginners. Tutajifunza hili somo na pia princess darts booster. Kwa hiyo ili kwenye somo litakalofuata hili litajitegemea na la hapa litajitegemea. Na baada ya hapo hatua ya kwanza ya beginners itakuwa imeisha. Tutaingia hatua ya pili ambayo pia nitawaonyesha ni vitu gani tutakavyojifunza kwenye hatua ya pili na hatimaye hatua ya tatu. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.